Mfalme Zumaridi.
Amina.
Basi mamangu alisema ya kwamba yeye alikuwa mchawi. Alianza uchawi akiwa na miaka 5. Lakini uchawi huo aliyempa huo uchawi alikuwa ni babu yake, mababu zake wawili, upande wa baba na wa mama. Kwa hiyo babu yake alimtokea akiwa bado mtoto mdogo kwamba na miaka 5, akamchanja chale ubavuni upande wa kushoto.
Za kichawi za kumpa uwezo na nguvu. Endelea.
Basi akasema ya kwamba kupitia hivyo sasa kumchanja chale, babu zake sasa wakawa wanamtokea, wanamchukua, wanampeleka kwenda kumtumikisha kichawi. Na walikuwa wanampeleka ziwani la Dar es Salaam. Akawa anaendelea hivyo sasa kuloga hivyo, anachukuliwa. Sasa akarukia akasema kwamba alitoa kafara, na kafara hizo alimtoa kaka zake wawili, aliwatoa.
Kwa ugonjwa gani?
Yani au kaka zake sasa ambao mimi ni wajomba zangu waliugua, yani walikuwa machimboni huko, lakini yeye alichukua dawa kichawi sasa akaenda akawawekea huko machimboni. Walipoanza kuugua wakaja nyumbani, ambayo ni nyumbani kwake sasa. Kaka mkubwa yake sasa ambaye ni kaka yake mkubwa akaja, lakini alipoenda kupimwa hospitalini akaambiwa kwamba ana ugonjwa wa ukimwi.
Mpandikizia yeye.
Alimpandikizia yeye. Basi aliugua hivyo akaugua hivyo, mwishowe akafariki.
Akachukua kafara akapeleka baharini chini.
Akaugua tena kaka yake mdogo ambaye wa pili sasa, na yeye akaugulia huko huko machimboni, alikuwa anaishi huko huko machimboni.
Alikuwa anafuata kichawi aenda kuwapandia.
Akamfuata huko kichawi, akaenda kumpandia huko huko. Na yeye tena alipougua akaja akaletwa huko nyumbani, akaletwa nyumbani kwake sasa. Alipoletwa hivyo akapelekwa hospitali, alipoenda kupimwa na yeye akaambiwa kwamba ana ugonjwa wa HIV. Kumbe amewapandikizia ugonjwa huo. Na yeye akaugua hivyo, lakini kwa baadaye akafariki. Na wengine alitoa kafara watoto wake wawili ambao mimi ni wadogo zangu sasa, wawili wa kike wote.
Moyo wadogo zako wewe.
Na mwingine tena alitoa kafara mtoto wa mjomba wangu ambaye sasa ni mara ya pili aliyemtoa yeye kafara, mtoto wa mjomba wangu akamtoa na yeye. Na mwingine sasa mtoto wa kaka yangu mimi ambaye ni kaka yangu mkubwa sasa, wa mara ni mtoto wa kike, akamtoa na yeye kafara akamuua. Yaani mtoto aliugua tu ghafla akafariki. Basi akawa anasema hivyo sasa, hao watoto akasema kwamba hao watu wote alitoa watu sita, aliua watu sita, na hao watu wote wako kule baharini chini.
Baharini. Na uchawi wao ni wa kimajini.
Wako kule baharini chini ndo wanatumikishwa huko. Sasa wakamuuliza ya kwamba sasa wewe ulikuwa unaenda kufanyaje sasa? Akasema kwamba mimi tu nilikuwa naenda kuagizwa na babu kwamba nifanye hivi na hivi ili nilete watu huku, na babu alikuwa ananiagiza watu wao ili wao wanamsaidia kazi za huko. Naona. Sasa akauliza tena hivi, sasa wewe uchawi wako ulikuwa waaje? Yani sisi uchawi wetu, yani babu yangu yani ni jini kuu, yani mababu zake ni majini makuu. Kwa hiyo alikuwa na yeye sasa alikuwa ametoa sasa hizo kafara. Akasema na ya kwamba yani aliniambiaga tu, lakini hiyo hakuisemaga studio, alikuwa tu anasema yeye mwenyewe. Akasema ya kwamba na yeye sasa alikuwa anataka akabidhiwe kiti mwezi wa 12, aliambiwa kwamba atoe kafara. Aliambiwa mtoe kaka yangu, kaka zangu wote wawili na mtoto wa mjomba wangu ambaye ni huyu, ndo apewe na yeye madaraka ya kuwa anananili sasa.
Huyu hapa. Huyu, si ndio? Huyu mwenye ujauzito na yeye anatakiwa aende.
Apewe sasa na yeye kiti kabisa, aanze kutumikia sasa.
Kiti akae sasa kwenye utawala sasa. Unaona sasa kufundisha leo kiti utawala wa Mungu. Sasa angalia hapa kiti utawala wa shetani. Umeona hayo mambo haya?
Ndio haya nayo.
Mafundisho napewa hapo na life inakuja. Kwa hiyo huyu hapa angetolewa kafara, simama hapa. Huyu hapa, ina maana sasa mwezi wa 12 alikuwa anaenda huyu na kaka yake. Endelea.
Ndio haya sasa alisema yeye akanyamaza kimya kuendelea kusema.
Unajua huyu sasa hivi yeye huyu baada ya kufika hapa Ile nguvu ya kichawi aliyokuwa nayo ndani yake, aliposhika ule mkono Jumapili wa faza, huyu hapa akawa yani kachanganyikiwa mpaka sasa imekuwa kama vile mwehu. Umeona watumishi wa ule mkono ule wa Jumapili, ile shangwe ya Jumapili ndimemyumbisha huyu akili mpaka sasa hivi yuko hivi. Tangia ile Jumapili, ile shangwe ya Jumapili ile ni mwasili yeye, maana alikuwa na nguvu za giza ndani yake. Na ndio kama mwisho mlimuona. Si mlishuhudia ndio kama mwisho. Nataka kuanza kutupa nguvu za giza kwa wapendwa. Yaani akataka kuanza kuwajaribu wapendwa sasa wa huko kanisani na kuwatumia nguvu akiwa ndani ya kanisa. Sasa Mungu asema hujui, subiri leo. Akamrukisha akili, ubongo kamfurugika, akakaa. Watu wote kanisani wameondoka, mwacha amekaa hapa. Amejikunja kabisa akalala hivyo mpaka asubuhi saa 3 yuko hajatoka hatua moja. Asubuhi yake ameshusha mizigo, amesha watumishi wa Mungu. Ndio maana kuna mengi ambayo anayo level, Mungu amfungue, anyooke kabisa awe safi, ndipo atakaponyooka mwenyewe kusimama na kuongea. Lakini ni introduction tu. Ndio wewe udhibitishe.
Maana nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kuja kusomea ramani ya utalii, nilikuta shangazi yangu funga maisha yangu, nani hata kusoma sikusoma, nikafanikiwa, nikawa mtu wa kutangatanga na wale wanaachika ni kweli. Na ndoa yangu ya kwanza ni shangazi ndo aliyevuruga, nikawa mtu wa kutangatanga. Baada ya kumwambia shangazi mimi nataka kuachika, akaniambia hivi usikanyage kwangu. Nikamwambia shangazi mimi nitaenda wapi na baba amefariki. Basi ikabidi nikae Mwanza, nikaanza kuhangaika hivyo hivyo, nikaolewa bila kutegemea kusema kama nipumzike kidogo hapa. Nilipotoka kwa mwanaume ikabidi tena niolewe kwa sababu sina pa kwenda. Na mtoto na babangu alipougua akawa ametoka kule machimboni. Shangazi akasema hivi, babako alitapeli vyakula vya watu hotelini, amelishwa, ametumiwa dawa, kwa hiyo lazima afe. Baba akawa anaumwa kwikwi, akawa anaumwa kwikwi. Ikabidi babangu nihangaike naye hivyo hivyo, hatimaye babangu akupona.
Kumbe ndo alimtoa kafara, alimtumia ugonjwa wa ukimwi.
Nikatoka kijijini nije niuze vitu nanyi ili nimuuguze babangu. Ikabidi nimchukue babangu kumtoa kijijini nimlete mpaka kwa Mfalme Zumaridi. Shangazi yangu huyu hapa pamoja na kaka zangu waliweka kipingamizi kikubwa sana. Wakaniambia kufia njiani utatafuta sehemu ya kumzika. Nikasema basi kama amesema hivyo nao ni ndugu zake, sawa, hamna shida.
Wakazuia kuja hapo.
Babangu nikamwacha kijijini, nikaja huku Mwanza kuja kuangalia mtoto wangu Aplonia na mdogo wake Blansio. Kwa nimewacha kwa wifi yangu. Abigail nilikuwa naye kwenye mahusiano, akanipa hela. Kaniambia hapa na unaenda ukamzike baba. Kabla sijafika hata nyumbani walikataa kumkuta babangu. Kama niliwaambia msimzike babangu mpaka nirudi nifike nyumbani. Walikataa kata kata, walikataa kabisa. Ila nakaribia kufika nyumbani naona amebeba jeneza, wanakimbia mbio mbio kwenda kumzika baba. Nililia sana, nilikuwa navuka mto, nimebeba watoto wangu, maji yamejaa kwenye mto. Nikasema baba umeenda kuzikwa, lakini baba sidhani kama umeenda kuzikwa. Ipo siku nitakuona, ipo siku nitaonyeshwa. Kweli machozi yangu niliyamwaga hapo katikati ya mto, nimeshika watoto wangu ili wasiende na maji. Watumishi, tumshikeni Zumaridi. Nimekaa wiki niko hapo msibani, sasa hata wiki haikuisha, mwanangu nilikuwa nimemwachisha wa kiume. Mwanangu akaomba wali na chai, nikaenda kununua mchele, nikamtuma mdogo wake na Aneti, nikapika wali, nikampika na chai. Watoto pale nyumbani wapo wengi sana, pamoja na wajukuu wa shangazi. Shangazi akaniambia, Jessica, wape na watoto wa kaka yako wali. Nikamwambia shangazi, nimenunua mchele kidogo, wali hautawatosha. Shangazi nilimwona amechukia, pamoja na shangazi zangu wengine.
Shangazi yupi huyu hapa?
Huyu hapa shangazi yangu. Wakiwa wanapukuchua mahindi wanajiandaa kwenda kusaga ya ugali wa kulisha msibani. Basi wale uliobaki kidogo nikautunza chumbani kwa kuwa nalala, nikaufunika vizuri, nikaweka na chai vizuri. Baadaye mwanangu akihitaji kula nitampatia. Mwanangu kweli baadaye alipohitaji kula nilimpatia chakula. Baadaye tena nikasema ngoja nimwashe mwanangu nimpe chakula ale. Mtoto wangu alikula vizuri. Ikanibidi tena niondoke hapo nyumbani. Huyo kakangu anasema amemtoa kafara, kakangu alikuwa anapeleka choroko Ungumalwa. Watumishi, kama mnafahamu kuna sehemu inaitwa Ungumalwa kama unaenda Shinyanga. Kakangu aligongwa na lori, hata lori hata alikuonekana barabarani, lori ikajitokeza tu ghafla barabarani likamzoa, ni kama kutoka hapo kwa shangazi dukani mpaka hapa. Kakangu akawa unga, wakaanza kuzoa na koleo.
Kumbe kabeba.
Kumbe wamebeba.
Kakaangu nikabidi niende hata kwenye msiba nijigande kwenye msiba wa baba na kwenye msiba wa kakaangu. Nilipofika nikalala. Kesho yake asubuhi mwanangu akaamka analisha anatapika, analisha anatapika. Lakini mtoto wangu amezoofika sana. Nikampigia simu babake, nikamwambia babi Baplonia, mtoto anaumwa. Kaniambia umeenda kuweka kambi nyumbani kwenu, mwanangu akifa mjiandae na nyie kufa ni kuwazika na mapanga. Nikamwambia usitamke hivyo. Akasema hapana, nimeshaona mimi. Kwa nini mwanangu babako afe na mwanangu augue? Kuna kitu. Kaanza kubishana hivyo, lakini sikujua kinachoendelea. Nilitoka nyumbani nikaja Seketule, Seketule ikashindikana, mwanangu akavimba mwili mzima. Alivyokuwa anaumwa baba ni ugonjwa uliomuua baba, na mwanangu aliugua hivyo hivyo. Mwanangu alivimba miguu, akavimba tumbo, vimba macho. Nikaenda Bugando, Bugando nimekaa wiki na siku 3, mwanangu akawa amefariki. Kabidi mimi nirudi nyumbani kujiandaa kusafisha msiba kupeleka Ngara kwa na mume wangu. Sikuwa naenda kumwosha mwanangu, akuta mtoto wangu anamwaga damu mwili mzima. Hata kupoa hajapoa, mtoto ni wa moto. Katoka tukaenda kuzika, bado hatujafika Ngara. Tumefika bado tunakaribia kufika kuna kijiji cha kwa na mume wangu. Gari kazama. Mara tunapotea, tunakamatwa, gari nazama, hamna cha mvua wala cha tope. Baadaye shangazi zangu na shangazi zangu mtoto wa bibi yangu mdogo wakaisemesha, wakasogea kwenye jeneza wakamnong'oneza. Wakamwambia hivi, wewe tunakopeleka ni nyumbani kwenu, kubali kwenda kuzikwa, huku ni kwenu. Kwa tuenda kuzika, hivyo nimezika kwa mgogoro mtoto wangu mpaka nimerudi kwa mgogoro. Nikawa nimeenda tena kwa shangazi yangu, nikamwambia shangazi, mimi nimerudi. Lakini hata kwa shangazi kama mimi nimefiwa hapa, hata kwenye msiba mtoto wangu shangazi hakufika.
Alibeba.
Nimekaa, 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 baadaye nikaja kusomewa ramani ya utabiri wa mbele hapa kanisani.
Muonekano.
Niliposomewa ramani ya utabiri wa mbele nikamkuta babangu amebebwa. Kwa kwanza kabla sijasomea hata nani ramani ya utabiri wa mbele, babangu akawa ananitokea amemshika mtoto wangu atumishi. Baba inapofika usiku saa 9 baba amemshikilia mtoto. Alikuwa anapendana sana mjukuu wake. Walikuwa wanapendana sana sana. Hata siku baba amefariki, mwanangu aliniambia, mama, babu, kamwamsha babu twende chunga kondoo. Baba akawa ananitokea ananiamsha, baba akawa ananiita mama, walinipa jina la mama yao ambaye ndo anawasumbua sasa hivi. Akaniambia, mama, amko mpe mjukuu wangu uje umbadilishe nguo. Kila anapofika usiku saa 9 namwambia baba, nipatieni mtoto wangu nimpata uji, nimbadilishe hata nguo. Ilinichukua muda mrefu sana kugawa nguo za mtoto wangu. Hata sasa hivi nyumbani nimebakiza t-shirt moja ya mwanangu na blanketi, siwezi kuvigawa. Mwanangu kila siku anamuongelea sana mwanangu, namwambia Zuberi baba, naomba nirudishie mtoto wangu tena niweze kuona mtoto wa kiume. Nikuja kusomewa ramani, nikamkuta shangazi yangu amechukua kaka zangu, kambeba baba, kambeba mtoto wangu. Kuna siku sikuweza kumwambia Aneti nilikuwa naishi naye, sikupaswa kumwambia kabisa. Niliumia ndani ya roho yangu, lakini sikuweza kuonyesha uhasama kwa sababu ni mdogo wangu, hajui kinachoendelea kwa mzazi wake. Nimekaa siku moja mbili wanapika makanda hapo chuo cha mipango, nachambua njugu. Nikawa nimepata usingizi mzito ghafla, niko na Aneti, nikaonyeshwa baba yangu hayumo kwenye kaburi wala hayumo kwenye jeneza. Wamewekwa sehemu moja, yani sehemu hiyo ni finyu, halafu ina giza, wamefungwa kamba pamoja na mwanangu amekalishwa chini, amefungwa kamba nyeupe, amefungwa mkono na mdomo. Lakini sasa nikawa nasikia nabii hivi, yani utakaposimama mwanao anaenda kukombolewa na babako anakombolewa. Baada ya usingizi ukawa umetoka, nikamuita Aneti, nikamwambia Aneti, nimuonyeshe babangu hayumo kwenye jeneza wala kwenye kaburi. Yaani nimepata usingizi mzito ghafla. Aneti akasema yaweza kuwa, lakini mimi nilikuwa nafahamu, sikuweza kumwambia. Watumishi, tumshikeni Zumaridi. Nashukuru ZumarIdi, sina mengi ya kuongea sababu amemkomboa shangazi yangu. Mimi naomba tu shangazi yangu afunguke, apone. Kwa sababu sasa hivi ni wiki anafungwa kamba, anajinyea, chakula chenyewe hali na kati natoka hadi usiku saa 3 namsimamia ale, yani anasumbua, anakupiga, anatemea mate. Naomba Zumaridi anisaidie. Baba, naomba urudishe tena mwanangu. Maumivu nilionao najua mimi. Yaani hata leo nimeamua kuongea mbele ya kanisa kwa mimi nilikuwa nafahamu yote yanayoendelea. Na kuna siku shangazi aliniuzi, nilimwambia kwenye simu, Nikamwambia shangazi, ulichokifanya kunibebea babangu, halafu nasema eti babangu alitapeli chakula akalishwa dawa, mmenibebea mpaka na mwanangu shangazi, lakini ipo siku utayalipa. Shangazi yangu nilimwambia, akaniambia sio mtoto wa kakaangu, usikanyage tena kwangu. Akasema sawa. Watumishi, namshukuru Zumaridi. Zumaridi mimi amenikomboa tangu 2012, nimekuja hapa na mimba mwaka na miezi 6. Sikuishia hapo, mimi mkono wangu hapa uko umeoza na nanosha funza. Zumaridi amenitendea mengi sana, kanitoa mbali, sina cha kumlipa, napaswa nisimame nimtende.
Alikuja kama mnamkumbuka wale wa zamani, tunachukua watani bado nje kabisa. Huyu alikuja na mimba kubwa ya mwaka mmoja na miezi 6, imeshindwa kuzalika. Mwaka na miezi 6. Nikamtabiria akaenda kazaa. Akaenda hospitali anaambiwa hana mimba. Akaenda wapi hana mimba? Nikaenda mimba kubwa kabisa hivi, lakini anamwambia huna mimba wewe. Kwa hiyo nikamwombea, hapa hapa nilimwombea na akapata uchungu. Hapa hapa akaenda kazaa mtoto. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Barikiwe mtumishi wa Mungu.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.